Akachuma tunda akala. Alipokula akaona nisile peke yangu, nimpelekee na mume wangu. Akapeleka. Hivi wewe umeshawahi kudokoa nyama ukiwa mdogo, alafu mdogo wako akakuona, unafanyaje? Unakata unampa yeye ili asiseme. Ndio alichofanya Hawa, akasema hili balaa lisiwe la kwangu peke yangu. Kula naye baba. Maandiko anasema Adamu alipokula wakafumbiwa macho, wakajiona wote wako uchi. Sasa ikawa ni kutimua mbio ndani ya bustani. Sasa mimi najiuliza, hii bustani ni mtu na mke wanatimua mbio, wanakimbia nini hawa? Yeah? Na mkadhania wanakimbia labda Adamu huku na Hawa huku. Kumbe si hivyo, walikuwa wanakimbia Adamu mbele, Hawa nyuma, Adamu mbele, Hawa nyuma. Wanakimbia nini hawa? Nikagundua maandiko yanasema katika Mithali 28:1, mtu muovu hutimua mbio asipokimbizwa na yeyote, lakini mwenye haki ni majasiri kama simba. Sasa ikawa ni kujitetea na mkono mpendwa, ila kulikuwa kubaya na hao ndio alikuwa pabaya zaidi, maana maeneo ya kujitetea ni mengi, ataficha wapi, aache wapi, mikono ni miwili. Adamu alikuwa na nafuu sehemu moja tu, kwingine kote kuko salama. Kufika hapo mbele ya Adamu akahurumia mke wake. Unajua mwanaume mwenye akili hurumia mke wake. Akagonga gonga katika mti, akatoa ganda, akalaza chini, akapanga matawi akaelekea pande moja, akainua juu, akamwambia Hawa, inuka mama nikufunge. Hawa ameinama na analia. Inuka nikufunge. Hawa ameinama na analia. Adamu akaona tutakuta na Mungu hapa. Akapitisha mkono hapa, akaja akamfunga nyuma. Ndio maana wamama wote wakiunda sketi inafungiwa nyuma, walianzia hapa. Nione mkono wako kama unabarikiwa. Nisikie na kigelegele basi. Adamu alipoona ile teknolojia yake na mafanikio, akatoa ya pili. Akagonga gonga tena, akatoa kamba, akaweka chini, akapanga matawi katika pande moja. Akainua, akaweka nyuma, akajua mtindo ni nyuma. Akamwambia Hawa, nifunge mama. Hawa ameinama bado analia. Mama nifunge. Hawa ameinama na analia. Adamu akaona Mungu atatukuta hapa, akageuza akaamua kujifunga mwenyewe. Ndio maana wanaume wote wakiunda suruali inafungiwa mbele, wanawake nyuma, walianzia hapo.